Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa Emurua Dikir. Mtazamaji wangu, wakazi wa huko wanazidi kulalamika tena zaidi baada ya mbunge wao mpendwa ambaye alikuwa anajulikana kama Johana Ng'eno kuweza kupoteza maisha yake jana kutokana na ajali ya kutatanisha ya chopa ambayo iliweza kuua watu wote sita ambao walikuwa ndani, ikiwemo mbunge wa Emurua Dikir. Mtazamaji wangu, nataka hata kabla ziendelea kuzungumza zaidi, kwanza nikupe nafasi utazame hizi videos ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Unafahamu kwamba Johana Ng'eno alikuwa anatakiwa kumhost Rigathi Gachagua na hiyo timu yote ya opposition wiki ijayo. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba juzi wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaelekea upande wa Kisii, walipitia Bomet na wakasema kwamba watakuja sasa rasmi kwa ziara ya kisiasa upande wa Rift Valley. Mtazamaji wangu, na mtazamaji wangu, huyu mbunge ni mmoja kati ya watu ambao walitakiwa kumhost Gachagua pamoja na timu yake ya United Opposition, lakini kwa bahati mbaya mtazamaji wangu akaweza kupoteza maisha yake jana kutokana na ajali ya chopa, mtazamaji wangu, ambayo mtazamaji wangu iliweza kuanguka na ikaua watu wote ambao walikuwa ndani. Mtazamaji wangu, inasemekana pia hii chopa juzi tu Kipchumba Murkomen aliitumia, mtazamaji wangu, kwa ziara zake, lakini pia hata inasemekana kwamba ni viongozi wengi ambao wamekuwa wakitumia hii chopa ambayo imeweza kupoteza maisha ya mbunge Johana Ng'eno jana. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa nataka nikuoneshe tu vile mtazamaji wangu watu wa Emurua Dikir wana hasira tena zaidi. Jana usiku yote wameshinda wakiandamana wakisema kwamba hawaamini kama mbunge wao ameweza kupoteza maisha yao.
Ano? Kibendi korap Ezekiel. Kibendi korap Ezekiel. Korap Ezekiel. Korap Ezekiel, korap Ezekiel. Korap Ezekiel.
Mtazamaji wangu, nadhani kwamba hii ni jambo ambalo sio rahisi kwa watu wa Emurua Dikir kuweza kukubali kwamba wamempoteza kiongozi wao ambao alikuwa mtetezi hiyo jamii. Mtazamaji wangu, sana sana watu wa Kipsigis, kwa sababu ukiangalia moja kati ya watu ambao wamewahi kutetea sana wa Kipsigis ni huyu Johana Ng'eno, na nadhani kwamba hata wa Kipsigis ambao wako hapa wanaweza kutuambia hapo chini katika sehemu ya comment section. Huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa ana sacrifice maisha yake, anateswa maisha yake. Wakati wa Uhuru Kenyatta nafikiri uliona alikuwa ameshikwa mara mingi sana, anashikwa, anateswa, ananyanyaswa. Hata in fact kuna wakati hata gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alikuwa anatoa habari na akasema kwamba huyu mbunge kuna wakati alikuwa anataka kunyanyaswa sana pale jela. Alishikwa akawekwa ndani, ikasemekana kwamba DCI wametake over kesi yake, kuna wakubwa ambao wameingilia hiyo kesi.
Nilikuwa county commissioner kule Narok. Kulikuwa na mjumbe mmoja Wa Emurua Dikir, bado ni mjumbe anaitwa Johana Ng'eno. Ng'eno alikuwa anasumbua sana. Tukitoa watu kwa Mau anakuja analeta fujo. Siku moja akaja akapata askari wameweka roadblock kwa barabara, those spikes. Alikuwa na MCA mmoja kutoka Narok South anaitwa Langat. Akachukua hizo vitu akatupa. Askari wakamshika wakamleta Narok. Wakati alifika Narok, mimi nikauliza my CCIO alikuwa anaitwa Kariuki, huyu mheshimiwa vile amekuja hivi anashtakiwa na makosa gani? Akasema, gavana, huyu jamaa tulikuwa tumemshika tupunguze ile mambo ya incitement kule, but tulikuwa tunataka kumwacha, lakini kuna watu wametoka DCI headquarters wame take over this case, kwa hivyo haiko kwa mikono yetu tena. Kufikia around 6 kuna jamaa anaitwa Patrick Ntutu. Patrick Ntutu that time alikuwa chief administrative secretary katika ofisi ya rais, he was my boss. Akaanza kunipigia simu akisema, "Commissioner, please wacha mheshimiwa atoke asilale hapo ndani." And I knew they were related, maana mheshimiwa Ng'eno ni kama ameoa msichana wa Ntutu. Mimi nikajaribu kuambia wa jamaa, patia mheshimiwa free bond ama cash bail, asilala hapa, aende, kama tutamhitaji atakuja. Jamaa akakataa, akasema hii mambo iko kwa mikono ya wakubwa. So kufikia saa 1 jioni na nusu giza, mimi naambiwa na askari mmoja hapo ati kwamba ati kuna watu wameletwa usiku wanataka kufungwa pamoja na huyu mheshimiwa na wamfanyia mambo mabaya sana. They were going to sodomize him. Wameleta jamaa ati anafika pale anaambia mheshimiwa ati mbona ananuka kama mwanamke usiku. So mimi I called that CCIO, nikamwambia CCIO, this is the report I have gotten. We are the people who are in charge here. Kama ni haya maneno mnataka kufanyia mheshimiwa, I'm going to call a press conference hii and I'm going to expose you. So akasema, what do we do, because hii ni amri imetoka juu, I cannot release this guy. We agreed ya kwamba we create a scenario kwamba huyu mheshimiwa akikaa hapa kuna watu wanajimobilize kuja kuvamia police station, kwa hivyo he cannot sleep here. Tukamchukua tukamweka kwa gari tukampeleka Nakuru. Yeye huwa analia kwamba nilipelekwa Nakuru usiku, walikuwa wanataka kuniua, but we were saving him from that humiliation and that disgrace, because huyo mheshimiwa angefanyiwa mambo mabaya sana hiyo usiku.
Pia akasema kwamba imesemekana kwamba sijui kuna watu waliletwa wafungwa pamoja na mheshimiwa na walikuwa wanataka kulala na mheshimiwa, yani walikuwa wanataka, mtazamaji, walikuwa wanasema kwamba eti mheshimiwa Johana Ng'eno sijui ananuka kama mwanamke sijui na ni wanaume, so walikuwa wanataka kumtumia vibaya sana hiyo siku, kulingana na statement yake gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya wakati yeye alikuwa regional commander, na mtazamaji wangu akasema kwamba wakachora plan vile watamtoa pale ndani kwa sababu walikuwa wanataka kumfanya kitu kibaya ama kumsodomize mbunge Johana Ng'eno wakati huo. That was wakati wa Uhuru Kenyatta nafikiri. So na that hiyo yote alikuwa anapitia kwa sababu tu ya kutetea watu wake, so watu wa Kipsigis. So ndio maana nakwambia kwamba ni mmoja kati ya viongozi ambao wamepigana sana, wametetea sana watu wa Kipsigis, na nadhani kwamba kuna jamii imepoteza mpiganaji, mtetezi wao ni hiyo jamii. Lakini yote tisa kumi, yote tunasemanga tu ni mpango yake Mwenyezi Mungu. Na tunasema kwa familia na marafiki wa Ng'eno kutoka hapa Jtany Daily Politics tunawapa pole zetu kama Jtany Daily Politics kwa familia pamoja na marafiki wa Johana Ng'eno. Na najua kwamba ni mtu ambaye alikuwa na marafiki wengi sana. So tunawapa pole kutoka hapa kwenye hii channel ya Jtany Daily Politics na Jtany Media Kenya, na usisahau pia kutuachia maoni yako tu hapo chini katika sehemu ya comment section, ili tukiachia video nyingine uwe wa kwanza kuweza kuitazama. Hakikisha umesubscribe kwa sasa.